Atasema siko tayari kuiuza, sababu wandugu na wadada leo wanauza urithi wao kwa ulimwengu kwa kusuka nywele na vitu vingine. Tumekuwa tunasikia hapa, ikakuwa inanibariki, nikasema nani atasimama kama Nabothi na kusema siko tayari kwa ajili ya kubadilishana. God bless you. I am not ready even to bargain it, brother. I am not ready. God bless you. Naboth knows that inheritance you cannot sell it. Na leo hapa hivi tunazungumzia uponyaji wa kiungu, kukuwa na Yesu kanisani tena. Mungu awabariki. Kurudisha nguvu hizo tena kanisani. Inatakikana tusimame kanisa la Kebe, tusiangalie huku na huku, tumwangalie Yesu anasema nini, na tutegemee vyote kwa Mungu, sababu Mungu yeye ndiye anatupa vyote. Jioni ya leo, kabla hatujaenda kwa maombi, nilikuwa nataka kuambia ya kwamba neno la Mungu ni ukweli, na yeyote ambaye atasimama na neno amwambie shetani ya kwamba siko tayari kubadilishana na wewe hiki ambacho niko naye, itakulazimu hata kama ni kifo. Unajua Naboth hakuogopa hata kifo, ililazimu akufe. Naye mfalme Ahab alidhania kwa kumuua Naboth ataweza kupata urithi wa shamba. Mungu awabariki. Lakini kumbe unakufa ndio hiyo urithi ubaki kabisa na wewe. Leo ninawaambia na lazimu tufe, tufe tamaa yetu, tufe mawazo yetu, ndio hiyo urithi wa Mungu ubakie ndani yetu, hiyo neno ibakie ndani yetu. Tubakie kwa kumtegemea Mungu, tusitegemee mtu yoyote wapendwa, tubakie kwa kumtegemea Mungu, sababu yeye alituahidi ya kwamba chochote tutakachoomba atakuweko kwa ajili ya kutusikiliza na kutujibu. Sasa mbona tuhangaike? Mungu awabariki. Nimetaka tu nisome nukuu moja hapa wakati tutakuwa ninamalizia. Hii ni ujumbe wa Speak to the Rock. Najua nimeisoma hapa.
Nena na mwamba.
Nabii alikuwa anazungumzia mambo ya Injili. Nabii anasema, now the gospel is not altogether the word.
Sasa injili sio
Injili sio kwa maneno tu. Mungu awabariki.
Amen.
This is the word of God, and all things must base upon this.
Hili ni neno la Mungu na kila kitu lazima iwe na msingi kwa hili.
God bless you.
Amen.
Nabii anasema kila kitu lazima kiwekwe msingi juu ya Biblia.
Amen.
Hata tunapoenda kwa kusuka nywele, lazima turudi kwenye msingi.
Amen.
God bless you.
Amen.
Biblia inasema nini? Tunarudi kwa maneno ya Paul, tunarudi kwa maneno ya Petro. Anasema ya kwamba si kwa kusuka nywele. Wacha kwanza kuangalia na kutaka kuona ni wapi amesema. Biblia imesema kwa utafsiri rahisi ya kwamba wadada hawapaswi kusuka nywele. Hata hapo hakuna compromising. We will not compromise that, brother.
Tutapatana kwa hilo ndugu,
Because the messenger says everything must base upon this word.
kwa maana mjumbe anasema ya kwamba kila kitu lazima kuweke msingi yake kwa neno lake.
God bless you.
Amen.
Even dressing, sisters.
Hata katika mavazi wa dada
The prophet says here, everything must base upon this word.
pia anasema hapa kila kitu lazima iwekwe msingi kwa neno hili.
Everything you speak must base upon the word of God.
Chochote unenacho lazima iwe na msingi katika neno la Mungu.
Even if you are a minister, anything that you will stand to preach, brothers, it must be upon the word, be based upon the word.
Hata kama wewe ni mhuduma, chochote ambacho utasimama na kuhubiri lazima iwe na msingi katika neno la Mungu.
If you want to live, and if you want to die, you just go your own way.
Kama unataka uishi na kama unataka ufe, wewe enda tu njia zako,
Because this is the word of your prophet.
kwa maana hii ni neno la nabii wako.
God bless you.
Mungu na awabariki.
So many times I huwa ninacheka tu ninapoona wapendwa wanang'ang'ana, sijui hatukusuka nywele, leo tulikuwa hatujafunuliwa, leo tumefunuliwa. Mimi ninacheka tu Sababu niko na neno, mjumbe anasema kila kitu lazima kiwekwe msingi juu ya neno. Sababu msingi ukiweka kwingine, wakati ubaridi itakuja, itaenda na hiyo nyumba. Mungu awabariki.
Amen.
Na mweka msingi alikuwa ni Paul. Let me tell you the truth, brothers.
Niwaambie ukweli wa ndugu.
Mpende msipende, Paulo alikuwa na uhakika. Just imagine, brother, he stand there and say, if the angel will come down
Simama pale na kusema hata malaika akishuka na ahubiri kinyume na hili,
and preach against this, an angel.
malaika,
Na nabii Paul anasema nini? Even me, even me, nikuje na nihubiri kinyume na hiki.
hata mimi Paulo.
Which means even hakuwa Paul, brother. Hakuwa Paul. Sababu Paul alikuwa anajikana na mwenyewe.
Exactly.
Sasa brother, nabii anasema ya kwamba na nabii alikuwa anajivunia kitu moja. Wacha niwaambie. Nabii alikuwa anajivunia kwa ile ujumbe ambaye amehubiri sawasawa na ya Paulo. Hata alipoenda kwenye kiwango brother, hakutaka kuona hii na hii na hii, alitaka kujua kama wa Paulo ameingia. Sababu yeye anasema nimehubiri sawasawa na yeye.
Amen.
Sasa wewe kama ni wa Branham, lazima pia ukuwe wa Paulo.
Kweli?
Lakini kama utakana Paulo, umemkana Branham.
Yeah.
Acha niwaambie ukweli. Kwa sababu Branham alitaka kujua kama wa Paulo ameingia. Na akasema kama wa Paulo ameingia, sina shaka, sababu nami nimehubiri sawa sawa. Oh my, I have preached according to the word of Paul.
Nimehubiri sawa sawa na maneno ya Paulo.
God bless you.
Unawabariki.
Oh my.
Leo jamani.
Alafu ati nabii akaonyeshwa bibi harusi. Kanisa. Bibi harusi wa kwanza walipokuwa wanapita hawakumtazama Branham. Nyinyi wenye mnasema bibi harusi ni hawa tu wakati wa mwisho. Mungu awabariki. Bibi harusi walitokea aina mbili. Na bibi harusi wa kwanza walikuwa wanaangalia ile sauti wa mjumbe wa kwanza wa asubuhi. Bibi harusi wa pili, hao wenye walikuwa na kasoro, ndio sauti ikasikika. Branham akasema rudi kwenye mstari. Hao wenye walikuwa na shida shida, hii kanisa yenye ilikuwa na shida shida ni kanisa sasa ya Branham hiyo. Na nayo pia ndugu yangu dada, nabii kwenye kiwango mahali penye inanipa nguvu na kuendelea kusimama, ati aliona wadada walitokea kutoka kwa kila taifa wakiwa na nywele ndefu, asemi wakiwa wamesokota nywele. Lakini wagani wenye walikujia wakiwa wamesokota nywele ni wale Wamarekani wa kimadhehebu na kucheza rumba. Mungu awabariki. Lakini hao wengine walikuja ni wanyofu sana, wakiwa na nywele ndefu na nguo ndefu. Na unajua kitu ambaye nabii amechukuliwa akaona ni ile kitu ambaye kitakuweko. Mungu awabariki. Kwa njia nyingine Branham alikuwa anasema anaona unyakuo utakapokuja, wale ambao wataingia ni wale ambao hawajasuka nywele, maana kusuka nywele ni kukana neno. Mungu awabariki. Kufupisha manguo dada ni kukana neno, na utaingia ukiwa umepotea, umepoteza neno moja kwenye Biblia. Hata kama unajua mihuri, unajua vitu vyote. Nabii kati ya hizo vitu zote alikuja kuhubiri maisha. Mungu awabariki. Kwa sababu hiyo ndiyo itafanya uingie, sio kwa kujua mihuri. Mihuri wengine wanajua kwa kusoma tu, ni wasomi wazuri. Mungu awabariki. Na hao ndio wanasumbua mpaka leo. Lakini ndugu yangu, kuna wale ambao hawajui mihuri, kuna wale hata hawajui mambo ya Yesu atakuja sijui kwa farasi ama kwa wingu. Lakini ndugu yangu dada, nawahakikishia wataingia. Sasa hiyo ndio kanisa ambaye Brother Branham alifanyaje? Aliona. Sasa wewe ukitaka tuanze kucompromise kwa hiyo, ndugu yangu, mi Brother Paul siko hapo. Mungu awabariki. Nitabaki na ile Brother Branham aliona kwenye, sio maswali, ni ile nye Brother Branham Mungu alimuonyesha. Akasema, oh my, nimehubiri sawa sawa na Paul.
Oh, Mungu awabariki. Nabii anatuambia kwamba nataka tuniende haraka. And all things must be based upon this word.
Na kila kitu lazima iwe na msingi katika neno hili.
If it isn't, it isn't the truth.
Kama sio kweli,
Kama sio hiyo, kama sio hivyo, sio kweli. Yaani mtu akuja ahubiri kusuka nywele na utafute kwa Biblia usipate, sio kweli.
Amen.
Siogopi kusema hiyo. Mungu awabariki.
Amen.
Mtu akuje kuhubiri ya kwamba hata dada manguo saa hii haina umuhimu, Mungu anaona ndani. Tukikuja Paulo anahubiri kujisitiri, tunajua wewe umekuja kutafuta pesa kebe. Mungu awabariki.
Amen.
Nabii anasema, but Jesus said,
Lakini Yesu alisema,
go ye in the world and preach the gospel to every creature.
enendeni ulimwenguni na mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Nabii anasema, now he did not say
Hakusema
teach the word.
fundisha neno, alisema hubiri injili.
He said preach the gospel. So the gospel consists more than teaching the word.
Sasa kuhubiri injili
Ina nguvu zaidi kufundisha.
zaidi kuliko kufundisha neno,
Na nabii anasema, for Paul confirming that,
kwa maana Paulo anathibitisha hilo.
God bless you.
Mungu na awabariki.
He said, the gospel came to us
Alisema injili ilitujia sisi
not in the word only.
sio kwa maneno tu, sio kwa neno tu.
Kwa neno. Sio, it's not to the word only. God bless you.
Amen.
Anasemaje? But through power,
Lakini kupitia kwa nguvu
demonstration of the Holy Spirit
na madhihirisho ya Roho Mtakatifu
will came and demonstrate the gospel.
alikuja na kudhihirisha injili.
Oh my, bring the word to the living reality.
Lo jamani, kuleta neno katika uhalisi wake.
Uhalisia.
Amen.
God bless you.
Amen.
Paul aliconfirm hiyo. Akasema hatujawaletea neno tu. Which means, brother, neno tukihubiria watu, ndugu mchungaji, uende umhubirie mtu anakufa na kansa, umwambie uzuri wa neno na uzuri wa ujumbe, ndugu unaweza kaa tu uhubiri venye ujumbe ni nzuri na umwache na kansa, haujamsaidia. Mungu awabariki. Sababu gani? Hebu angalia nabii anasema nini? Utaweza kumshawishiji mtu? Juu hapa sio kulazimisha mtu kuja kwa kanisa, kuja sijui amini Yesu. Utawezaje kumshawishi? Ni kwa kuonyesha nguvu za Mungu. Na wacha niwaambie, shetani ametoa nguvu za Mungu kwa makanisa ya ujumbe leo. Leo ni kushawishi. Ndugu, hata badala ya kuenda tuonyeshe nguvu za Mungu, tuonyeshe Mungu kwenye dunia, na hiyo ndio Mungu anapenda. Tumekuja tunaanza kufanyiana vitina, dada kwa dada. Dada wacha kuenda kwenye hiyo kanisa, na ni dada umejua ni dada wa ujumbe. Hiyo ndio kazi yenye tulipewa. Kuna watu huko nje, kuna bado madhehebu, brothers and sisters. Kuna wagonjwa ambao shetani amewafunga. Inapaswa twende tupige injili huko. Inapaswa tubebane na vitabu na tubebane na Mungu. Mungu awabariki. Jioni ya leo wapendwa, tusije kanisani tu kwa kujionyesha kwa watu wajue ya kwamba tunaingia kanisani, bali tutake sana kuona nguvu za Mungu. Niliwaambia jana kuna wale ambao walitaka sana Yesu awatendee. That is why jana niliwahubiria it will be according to the measure of your faith. Itakuwa tu kama venye wewe mwenyewe unafanyaje, unaamini. Mungu awabariki. Ndugu yangu dada, inatakikana tutake sana kumuona Mungu, kuwa na kiu. Usikuje tu kanisani, kuwa na kiu. Ambia Mungu, ninataka nikuone. Nimesikia habari yako, ninataka nikuone.
Na wacha niwaambie wapendwa, leo paka tumuone Mungu kwenye shida zetu, kwenye magonjwa yetu, paka lazima tumuone Mungu. Ninamalizia tu nikiwaambia wapendwa, mimi huyu ndugu wenyu ambaye ninawahubiria, nimemuona Mungu kwenye kila hatua. That is why niko na confidence ya kuhubiri nguvu za Mungu. Mara mingi mimi huwa nasema tu ni ushuhuda, sababu Mungu amenipigania. Ninajua nikiwa kwenye mwili huu magonjwa haitaniwacha. Shetani atataka kuniwinda usiku na mchana, lakini nimejifunza tu kurudi kwenye ushuhuda wangu na kushika nguvu kutoka hapo ili nikaweze kupita jaribu. Mungu awabariki. Sio pressure, sijui sio nini, sio kuishwa na damu. Ndio huyu ndugu yangu hapa, Mungu awabariki, ambaye ni daktari, nilimuelezea na ndugu alinunua dawa. Brother, ndakulipa hiyo pesa ya dawa hata kama sikuja kuchukua. Mungu awabariki. Ndugu ni mzuri na mimi napenda kutoa ushuhuda hata ndugu akiwa hapa. Watu wengine wanadhania unapoongea kitu ni maneno ya kushawishi. Mimi siwezi nikawashawishi brothers. Siwezi nikakuja ili nikushawishi. Paulo anasema hatuokoi kwa kushawishi watu, lakini ni kuonyesha nguvu za Mungu. Ilikuwa mimi nipewe dawa niende niongezewe damu. Na kwa kweli hiyo maneno imenisumbua. Nilikuwa naweza lala, niliwaambia ninalala usiku, mchana sina, asubuhi sina nguvu ya kuamka, ninalala tena mchana yote. Mke wangu ndio huyo hapo ni shahidi. Nimekuwa nikijiuliza sana, je, kwani haya magonjwa yaliumbiwa mimi? Ndugu alikuja akanipata, nikamuelezea shida niko nayo na profession yake, akaniambia brother, hiyo venye umekuwa kwa mgonjwa pressure na brusela, hiyo magonjwa huwa inaua system ya mwili. Mungu awabariki. Na kama ndugu yangu akanionea huruma, akataka kunipea dawa ili nikaweze. Kwanza hiyo 550 ilikuwa ya wholesale. Yaani amefanyia ndugu yake ile bei yenye haimuumizi. Lakini ninahubiri uponyaji wa kiungu. Mungu awabariki. Na nikaambia ndugu, ninahubiri Mungu anaponya. Mimi nihangaike kwa herbs. I must stand like Naboth. Mungu awabariki. Na ninashukuru Mungu ndugu yangu, kutokea hiyo siku ilikuwa niende ndugu anipee dawa. Mungu awabariki. Kutokea hiyo siku, Brother Elia ni shahidi, tulifanya kazi kwa shamba yake kutokea asubuhi mpaka saa 12. Mungu awabariki. Kwa hivyo huyu Mungu ni mponyaji. Nilikuwa ningeweza kutoka hapa kuhubiri, hata kwa mchungaji ni shahidi, wakati wa Weekend Challenge nilikuwa mara mingi nabakia hapo, ninaenda tu kulala direct kwa sababu nguvu imeisha yote. Lakini Brother Elia, jana tulikaa paka saa ngapi? Si tuliongojea paka vya mchungaji alifika. Mungu awabariki. Hiyo ni ushuhuda. Wewe taka kuwe kosa kuamini, lakini kuna watu wanafaidika. Mungu awabariki. Siwezi nikakaa hapa ndugu yangu kuwashawishi na kuwadanganya. Niliambia Mungu, kama ulivyoniponya pressure, ulivyoniponya hayo magonjwa, wewe uko na uwezo ya kuniongezea damu kwenye mwili. Sasa mimi niko sawa, niko flexible. Mwili yangu sio mzito kama vile nilikuwa naona. Ulikuwa ukishikashika ngozi na kwama kwama ni kama hata maji haiko. Kitu nye nilishukuru ndugu, Mungu alikutumia ukaniambia nikunywe maji. Hiyo ni asili. Hiyo ninakubali. Mungu awabariki. Lakini kwa vitu vingine brother, sikuumbiwa hiyo. Sasa ndugu yangu dada, kwani huyu Mungu ni wa Paul peke yake? Kwani huyo Mungu anionekanie tu mimi? Wewe usikuwe na wivu. Wewe usitake na huyo Mungu umjaribu, kwa sababu yeye alisema nijaribuni. Mungu awabariki. Kwani huyu Mungu ni wa familia tu wa Brother Paul. Brother Paul ndio tu ndio mke wake anaweza akapona ulcers. Na wewe umebaki tuna ulcers. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda. Nashukuru Mungu kwa ajili ya dada Sara, pia naye alitoa ushuhuda. Hii ulcers ni pepo.
Ukikubali inakaa na wewe. Na ukienda kwa daktari atakupa dawa ya kutuliza, lakini wamekukataza githeri, wamekukataza na sukuma, na hiyo ndio vitu available. Unaona ujanja wa shetani? Mimi niliwaambia kanisa jana, mchungaji, shetani anikataze nyama, lakini sio ile yenye Mungu aliambia Adamu ya kwamba utakula. Mungu awabariki sana. Na hata nyama sasa nimesema sasa asinikataze. Mungu awabariki. Kwa hivyo ndugu yangu, dada, ninapomalizia, Mungu ni mponyaji. Na ataponya ama ataonekania yule ambaye atakuwa na kiu na haja ya kutaka kumuona. Nimekuwa na ujumbe huu kwa muda mrefu, nikawaambia ukitaka Mungu akutembelee kwa nyumba yako, safisha nyumba. Ukitaka Mungu atembee kwenye hiyo mwili yako, safisha mwili wako, safisha maisha. Kaa mwenda wazimu wa dunia, lakini kwa Mungu wewe uko na akili timamu. Mungu awabariki. Jioni ya leo, ndugu yangu, dada, takeni kumuona Mungu. Msitake tu kubakia wa ujumbe. Tumebakia ujumbe kwa miaka mingi. Tunataka huyo Mungu wa ujumbe ambaye alionekana na Brother Branham hakuje hapa, atembee hapa, hata na vipawa wa ndugu warudishiwe vipawa kanisani. Nikiongelea vipawa siongelei tu kuhubiri. Kuna vipawa ambaye Mungu alipewa watoto wake. Tukue na watafsiri, tukue na waota ndoto, hata wadada Mungu awafungulie au muote ndoto ya kusaidia kanisa. Lakini leo tumebakia tu wa ujumbe. Ndugu yangu, dada, sitaki niende sana. Nataka tu niwaambie Mungu wa wakati huu, Mungu wa Brother Branham ni Mungu wa ajabu. Mnakumbuka ule mnyama wa opossum ambaye alijeruhiwa? Alikuwa ni mama wa watoto, na Mungu akaongoza mnyama huyo akatoka porini, akatembea barabarani akiwa anaepana na magari. Mungu akamuongoza akatembea kwenye mji, asiingie kwenye manyumba ya watu wengine, ikamuongoza mpaka kwa vipandio vya nyumba ya Brother Branham. Nyinyi mnadhania huyo ni Mungu wa aina gani? Na huyo mnyama aliombewa kwa Biblia na akapata uponyaji hapo hapo, na akabeba watoto wake, akapenduka hivi. Soma ujumbe, akapenduka hivi. Brother Branham anasema ishara ya furaha, akimsifu Mungu wake, na akachukua watoto akarudi nao porini. Huyo ndio Mungu mwenye tunataka hapa, na ataonekana tuko ule mtu ambaye ni msafi. Mara mingi mchungaji uniambia ya kwamba ndugu, inapaswa uwe msafi, sababu utumishi sio tu kuhubiri. Amekuwa ananiambia ninapoona wapendwa wanakaa na magonjwa yaishi, ninakuanga na kulia. Mke wangu ni shahidi. Mungu awabariki. Mchungaji amenisaidia. Amekuwa ananiambia hii kuhubiri, hata unajua hata ukweli, usimame hapa uhubiri na watu wana mahitaji, hautakuwa umewasaidia. Ni heri tupate mashujaa wenye watasimama na waseme haya magonjwa hatuyataki. Na ndio iko hivyo, mchungaji amekuwa ananiambia, Brother Paul, wewe uwekea watu mikono mara kwa mara, unaombea watu, na huduma hiyo sio rahisi. Haipaswi ushike vitu viofu. Haipasi hata mdomo yako inene kitu kiofu. Haipasi moyo wako ubebe mtu. Yaani ishi maisha masafi. Pesa ya anasa, vitu vya kidunia. Nimekuwa boda, ungenipata labda ninapiga siasa, mambo ya siasa, na nakuja kuwekea mtu mkono. Ni hiyo kitu ni hatari. Unaweza kuwekea mwenye pepo na hiyo pepo ikakuvaa. Brother Branham alikatazwa usiwekee mtu mkono wewe mchafu kwa sababu ya kosa ndogo. Mungu awabariki. Wacha tuwe na kumtaka Mungu kila wakati. Nashukuru Mungu, juzi Brother Justus amekuwa mgonjwa sana. Na nikataka kumlaumu, nikamwambia ndugu, uko na wandugu, umegonjeka 1 week, mpaka hata utembei, umelala na upigi simu. Lakini kitu kingine ikaniambia wakati wa Mungu huwa sahihi. Ndugu wakati alinipigia, nilipata kwa ndugu yake, kwa baba mwingine. Mimi naye badala ya kwenda kuombea ndugu nikampigia mchungaji. Unaona shetani? Mungu awabariki. Nikampigia mchungaji nikasema ama mchungaji tu akuje aende amuombee ndugu, kwa sababu mimi niko hapa, ndugu apigi, ameumia kwa wiki moja mpaka nguvu imeisha, nampata amelala hapo. Ambia huyu sio Mungu ambaye mimi namwabudu. Lakini brothers and sisters, mnajua nini? Nilipoenda siku hiyo ya Ijumaa, hata nilikuwa nimejitayarisha kuja ibada. Nilipoenda nikampata amelala, naye hata kuamka nikamshika tu mkono hivi nikamwamsha, akakaa kwa matresi yake hapo chini, akanielezea, nami nikamwambia sasa ni wakati wa Mungu. Umeishi kwa madawa siku 5, bado tu umelala hata ukuli, lakini sasa ni wakati wa Mungu. Jana tulimpigia na brother Elia, mimi nilimuombea nikamaliza, sitaki kujua kitu nye itafanyika nyuma, si ni kazi ya Mungu. Mimi nikakuja ibada. Jana tumekuwa na brother Elia, tukampigia, akasema brother, hata ile sauti nye alikuwa anaongea ndugu sio ile nye mimi nilimpata nayo. Na ukiona mwanaume anaongelea kwa malazi sauti ya kuchoka, jua huyo mtu ni mgonjwa. Mungu awabariki. Lakini tuna ushuhuda ya ushindi. Hata ni kwa vile tu transport alikuwa ameniambia atafika. Akaniambia brother, aki nilimuona Mungu. Ni kutokea saa ile ile nilisikia kufunguliwa. Oh my. Kwani ni Mungu gani ambaye mnataka kumuona? Watu wanahangaika na ugonjwa. Brother Justus ni mmoja wa ushuhuda. Amemuona Mungu kwenye hii safari. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo nitawasihi tusimame juu. Tunataka tuimbe. Na mimi ninawaambia wapendwa, Mungu ambaye tunaye atumbatishi. Ni Mungu hakika. Ni Mungu mponyaji. Ni Mungu ambaye ukimwita anasikia. Ni Mungu wa Elia. Mungu wa Baali alikosa kuwasikia hao manabii wa Baali wakati ambao walikuwa wanamhitaji. Lakini Mungu wa Elia alishuka na moto na kuteketeza hizo miungu yote. Leo tunamtaka ashuke na moto, ateketeshe hayo magonjwa na shida na kuhangaika, masumbuko ambaye tunayo katika maisha. Maana Mungu ni Mungu mwaminifu. Tunataka tuimbe na ni mwito wa madhabahu kwa yeyote ambaye ako na haja. Kwa hata ukiwa na haja unataka kujazwa na Roho Mtakatifu, ni haja kwanza, ni haja nzuri. Ukiwa na haja Mungu akusaidie. Angalia mwezi imeisha. Kuna wengine walikufa, akina Raila walikufa kwa hii mwezi ambaye tumepita. Labda unataka Mungu akuongoze hata kwa hii miezi mbili nyemebaki, tufunge mwaka. Ni wazo nzuri na ni jambo nzuri. Nilikuwa na ndugu alikuwa kila mara anakuja ananiambia brother, huyo ndugu ako Pokot huko hivyo, tuliongea na yeye juzi, atakuja mkutano. Alikuwa ananiambia brother, nimekunywa bangi ya kutosha, nimevuta sigara ya kutosha, nimekunywa pombe, niombe tu Mungu anijalie nibakie kusimama kwenye ujumbe. Nikamwambia ni ombi nzuri sana, ni ombi nzuri. Amen.
Natumai, natumai, natumai kwa Yesu. Natumai, natumai, natumai kwa Yesu. Kweli natumai, natumai, natumai Kasulubiwa kwa ajili yangu, kasulubiwa, kasulubiwa, kasulubiwa Yesu ili mimi niokolewe, niokolewe,
Wale ambayo mmekuja mbele hapa, just believe, amini ya kwamba Mungu ametenda. Kwa sababu hajaanza kutenda sahi, pale msalabani yote yalikwisha. Wacha tukaweze kwenye alio, tukaweze kuinamisha vichwa vyetu, tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele yako Jehova Mungu wa rehema, tukikusema ya kwamba Baba unastahili kuhimidiwa. Tazama ishara na maajabu na nguvu zako Baba tumeweza kuziona. Wengine Baba wetu tunashuhudia kwa kuweza kuona nguvu zako. Na Baba tumeona ya kwamba mimi mmoja wao ni shahidi ya kuweza kusema Baba, neno lako halidanganyi na ahadi yako ni daima. Ulituahidi ya kwamba yeyote atakayeniita nitakuwa tayari kwa ajili ya kumsikiliza. Tazama Baba Mungu wa rehema, ukasema tukaweze kuleta mizigo yetu yote na tukaweze kukuachia. Tazama Baba, ulipokuwa ukienda kwa ajili ya kuuawa, ukiwa na mizigo ya ulimwengu mabegani mwako, kuna mtu ambaye alikuwa anakuita na kwa imani alisimama hapo hivi akikuita, akikwambia, mwana wa Daudi, usinipite unirehemu. Tazama Baba Mungu wa rehema, mawazo yako ilikuwa mbali. Mawazo yako ilikuwa inafikiria pale Kalvari. Mawazo yako ilikuwa inafikiria jinsi watakutesa, sababu Mungu wetu wewe ulikuwa ni Mungu uliona kimbele. Hata nabii anatuambia kwamba wakati ulipokuwa ukitembea haukuwa unatembea kama kawaida, ulikuwa umebadilika sana. Ungetembea haraka ukaweze kuacha umati, lakini Baba wetu mawazo yote ilikuwa ni pale Calvary kwa ajili ya kufia ulimwengu. Na ulimwengu sio dunia, ulimwengu ni watoto wako. Ilikuwa ni ulipe deni, ilikuwa Baba wetu tukomboe. Ikabidi wewe ushuke, sababu hakukuwa na mwingine ambaye angeweza kutukomboa. Hakungekuwa na manabii, hakukuweko na mitume, bali Baba ilibidi uhai wako. Lakini barabarani pale Jehova, kuna mtu ambaye alikuwa na shida zake, ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Tazama Baba wetu, wewe ni mwaminifu wa neno lako. Bartimayo alipokutolea njiwa yake na akakutolea na hata kondoo ambaye alikuwa ni macho yake, Baba wetu uliapa mwenyewe ya kwamba Bartimayo angepata kuona macho yake. Ulipokuwa ukienda Jehova katikati ya umati ya watu, o Baba, kuna mtu ambaye alikuwa na kiu na wewe. Na Baba wetu pia leo kuna Bartimayo katika makanisa yetu. Leo Baba kuna Bartimayo katika kanisa hili. Baba wetu wanahitaji usiwapite. Wanalia Jehova usiwapite. Wengine ni wagonjwa wadhaifu Jehova, wanalia usiwapite. Wengine wana ndoa yao inasumbua, wanasema usiwapite. Maana Baba wewe ni mwaminifu. Mwenyewe unasema katika neno lako ya kwamba Bartimayo haikuwa ni kelele ambaye ilikusimamisha wewe, lakini ni ile imani ambaye alikuwa nayo. Tujalie Baba wetu tusimame kwenye imani kwenye kanisa hili, sababu Baba hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila damu yako ukaweze kutuongoza Jehova. Nimeona nguvu zako, nimeona ushuhuda kwa watoto wako. Jalia Baba kila dada, kila ndugu ambaye ameingia hapa. Jalia Baba yeyote ambaye alitoa sendi yake kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu, mahali penye pesa hiyo ilitoka Jehova, ukaweze kurudisha maradufu, wakaweze kuona faida ya kukutolea wewe. Tazama Baba, ninakushukuru pia kwa ajili ya mchungaji wetu wa kanisa hili, Brother Stephen Chemaswet, ambaye baba wetu amekuwa bega kwa bega kwa mikutano hizi, na amekuwa anajalia na kusupport kwa ajili ya mikutano hizi. Amekuwa anang'ang'ana ili Baba mikutano hii kaendelee. Baba ukaweze kumjalia.
Maana Baba tunajua ya kwamba ni wewe ulimweka mahali hapa. Amesimama na neno lako kwa kadri anavyojua, na akasema yuko tayari kubadilishana. Amekuwa ni Naboth wa wakati huu Jehova. Ukaweze kumjalia Jehova, ukaweze kumkumbuka na kumtembelea yeye pamoja na familia yake, sababu Baba ninajua ya kwamba familia wakisumbua hatakuwa na nafasi nzuri ya kukutumikia. Weza Baba kufunga kila mtoto, weza Baba kuja.